Tutajifundisha kwa dakika hizi 20 masala kadha yanayohusiana na ndoa. Wayustahabu tasmiyatul mahari fi nikah, ni sunna kutaja mahari wakati wa kufungisha ndoa. Yale mahari yakatajwa, na kuozesha binti yangu fulani kwa mahari ya shilingi milioni 1, milioni 2, mahari ng'ombe 20. Sawa, ni sunna kuyataja, lakini siku hizi imekuwa ni kwa mahari tuliokubaliana. Lililo sunna ni kuyataja yale mahari, tunaelewana? Fa in lam yusamma, kama hatotaja, sahha al-aqdu, ndoa ni sahihi. Kama akisema kwa mahari mlokubaliana, ndoa itaswihi, lakini lilokuwa vizuri kuyataja mahari yale. Walaisa liaqalli sadaqi wala liaktharihi haddun, hakuna kiwango cha chini cha mahari wala kiwango cha juu cha mahari. Sasa huyu kaolewa na mahari kidogo kweli bwana, 20,000. Hakuna mahari kidogo wala hakuna mahari mengi. Hakuna kiwango cha udogo wala hakuna kiwango cha kwamba cha wingi. Vile wa atu nisaa sadaqatihinna, wapeni wanawake mahari yao, na si mahari wachukue baba zao. Mahari wanapewa wanaolewa. Wewe baba unachukua mahari kwa kazi gani? Mahari anapewa anayeolewa. Sasa kile kiwango atakachokitaka, mimi nipe milioni 1.5, mimi mahari yangu milioni 2, mimi na pia kuna nyumba na nyumba. Nyumba nyingine we mwenyewe ukitizama tunaona hapa pakubwa hapa, si daraja langu. Tunaelewana Waislamu? Kwa hiyo mahari wingi na uchache hauna mpaka maalum. Wayajuzu an yatazawajaha ala manfaatin maalumatin, yaruhusiwa na kufaa mtu akamuoa mke mahari yake yakawa ni manufaa yanayojulikanwa. Mathalan, kumweleza mimi na kuoa, mahari yangu nitakusomesha juzuu mzima, juzuu amma ya Qur'ani nitakusomesha. Ile kama kusomesha hakuna bure, kusomesha nitakayotoa hela. Sasa zile pesa zilikuwa ukasomeshwe, mimi nakusomesha, mahari yangu ni hii kukusomesha, sawa. Ama hii kawaida ya watu walioweka utaratibu kwamba mahari yangu msahafu, hayo ndio mahari magumu kuliko mengine. Mahari ya kusema mahari yangu msahafu, mahari ya mwanamke msahafu, hayo ndio mahari magumu. Kwa sababu gani? Hivi mahari ya huyu mwanamke ni msahafu, zile karatasi, zile idadi za karatasi, au mahari yake msahafu ya zile herufi zilizoandikwa mle za Qur'ani, au mahari yake ni ile Qur'ani yote? Kama mahari yake ni ile Qur'ani, sio zile karatasi zilizo za msahafu, hicho ndio kibarua kigumu na ndio mahari magumu. Anaposema mwanamke mahari yangu ni msahafu, maana yake anasema mahari yangu hii Qur'ani unifundishe yote, kuisoma nijue yote, alafu unifundishe na tafsiri na hukumu na fiqhi zinazotokana katika hii Qur'ani. Sio kukimbilia tu, huyu kataka mahari kidogo bana, msahafu bana, msahafu karatasi, msahafu. Tunaelewana lakini Waislamu eh? Haya. Wayasqutu bitalaq qabla ad-dukhuli biha nisfu al-mahari, yataanguka kwa mahari kwa kumwacha mke kabla hujafanya naye tendo la ndoa, yataanguka na kurudi kwa mume nusu ya mahari. Maana yake nini? Endapo mtu kaoa mke kabla hajafanya naye tendo la ndoa, likatokea lililotokea, mume akampa talaka na hajafanya naye tendo la ndoa, basi nusu mahari irudi kwa mume. Kama ilikuwa milioni 1 laki 5 inarudi wapi?
Na hiyo ni Qur'an, anasema wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fanisfu ma faradtum, kwamba mnapoacha wake zenu na hamjafanya tendo la ndoa toka mlipooa na tayari mshakadiria mahari na mshatoa, basi mshawaacha katika sura hii, nusu ya mahari inarudi. Baada ya